Eyo, mambo vipi faja yetu wa Fety Media? Basi nikwambie ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, pande zote za ulimwengu tunakusogezea habari kutoka East, kutoka North, kutoka South, kutoka West, tunakusogezea kupitia hapa hapa channel ya Fety Media. So kitu cha msingi tu ni wewe kuendelea kuwa na sisi, yani kufuata hatua hizi muhimu ambazo nakuambia uzifanye. Cha msingi first of all ni kusubscribe and then turn on notification. Bana, ukisha turn on notification moja kwa moja unaingia katika list ya watu ambao ni wadau wetu. Unaingia katika chama la wana Fety Media. Yaani hapo unakuwa tukiposti habari zetu, basi wewe the first one unakuwa wa kupata habari hizo moja kwa moja. Haijalishi unakuwa wapi, una drive wherever you are, unakuwa unazipata habari zetu bila shida yoyote. Kwa cha msingi ni wewe kuendelea pia kushare links kwa mashikaji, rafiki na yoyote ambaye ungewishi apate habari zilizokuwa na kika yake kutoka hapa Fety Media. As you know, Fety Media hatubagui wala hatuboi. Kitu kingine bwana, najiuliza mimi masuala ya michezo kweli nitapata hapa kweli? Mbona naona vitu vingine kama masuala ya burudani burudani tuna nini? Hapana, usikate tamaa. Michezo tunakusogezea kama kawaida, ushauri hapa na pale kama kawaida, mafundisho, yani kila kitu kinakuwa tunakicontain kutoka hapa Fety Media. So hujatengwa. Kwa lolote ambao unakuwa unapenda kufuatilia, basi jua inapatikana hapa Fety Media. Na nisipoteze muda sana, niko na mwenzangu leo, na leo tuko na big vibe. Kwa sababu gani? Kuna jambo kubwa kidogo ambalo ametusurprise dada yetu Anjella. As you know kwamba alikuwa the queen of wapi pale?
Konde Gang, Konde Music Worldwide.
Yeah, the queen of Konde Gang bana, alikuwa huko lakini kwa sasa hayupo tena, yuko yeye kama yeye, na bado haja tuambie sasa hivi yuko anashikwa mkono na nani, au yuko amestand yeye kama yeye, au ana rebo au na nani, bado hajatuambia. Na hata kama ukiangalia ngoma yake iko moja kwa moja kwenye channel yake yeye ya Anjella TZ, anajiita yeye Black Angel from TZ bana. Kitu ambacho ametusubscribe dada yetu huyu kidogo kimezua yote yote kutokana na video yake ambayo ameachia kwa siku hii ya leo, kama sio jana, ikia yani kuna vitu fulani vimehusishwa mle ndani, kama tunamuona Konde huyu hapa, tunamuona ex wa Konde huyu hapa huko ndani, namzungumzia Kajala mwenyewe. Afu kuna baadhi ya vitu fulani vimeendelea kidogo vimeacha watu midomo wazi na kuanza kujielezea wao kwa wao, au kitu fulani kilichomfanya Anjella kutoka labda Konde Gang ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Maana kaimba mstari mmoja kwamba aliweza kuhimili katika jeshi, lakini masuala ya gwaride sio na nini akamshinda, mwisho wa siku akaamua atoke. Kwa kuna vitu fulani ukao sikiza nyimbo hii unaweza wewe mwenyewe ukahisi bana hiki na hiki na hiki ndio kimefanya Anjella atoke Konde Gang, but still hajazungumza chochote toka atoke Konde Gang. Yeye anakwambia ametoka for peace, ametoka pale kwa amani kabisa bila shida yoyote. Niko na mwenzangu as I told you before, na tutakusogezea habari iliyoshiba kuhusiana na mwanadada huyu ambaye kidogo sasa hivi tunaona anarudi. Watu wengi sana walikuwa wamemiss bana, tumemiss sauti yako, tumemiss the way you are, we miss everything kutoka kwako. Kwa ameamua arudi na track yake inaitwa Breathing. Kama hujapata kuiona basi nikushauri tuende ukaione baada tu ya kufuatana nasi moja kwa moja hapa tukiwa tunamaliza, basi ukimbia katika akaunti yake ya YouTube Anjella TZ ukapate kujipatia kibao hicho cha The Blessing Blessing, au vipi? Bana, yote yote kwanza unazungumzia muziki wa mwanadada huyu Anjella.
Mziki wa Anjella ni mzuri, mziki wa Anjella unatisha. Yaani ameimba ngoma fulani hivi ambayo watu wengi sana hawakutarajia, yani kukutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo ameweza kulifanya.
Ndio.
Mimi nimpe hongera kwa sababu amefanya nyimbo nzuri, watu hawakutarajia. Unajua mtu ukisha kaa kimya kwa muda mrefu kurudi ile kama alivyorudi yeye ni ngumu sana. Naweza nikasema ni mwanadada ambaye anauweza mziki na anaujua na anafanya, anapenda anachokifanya. Yeah.
Bana, moja kwa moja tunagusia katika hiyo ngoma bana. Kuna baadhi ya vitu watu wamevianza kuvizungumza. Japokuwa yashavizungumza kuhusiana na swala zima la ngoma ambayo inaendelea kwa sasa. Ni ngoma inasemekana au yeye alishai kuzungumza kwamba mwandishi wa hiyo ngoma ni Kontawa. Pengine unadhani Kontawa alikuwa ameandika hii ngoma yeye kama yeye, au alikuwa anaangalia vitu fulani kutoka kwa Anjella akaamua aviandike katika ngoma, au pengine alikuwa na share idea? Maana tunaona vitu alivyoimba humu Anjella yani kama ngoma ameandika yeye.
Unajua kitu kikubwa mtu anachukua idea, anapewa idea, idea ndio kila kitu. Na ukimzungumzia msanii kama Kontawa ni mtu ambaye anajua kuandika. Unajua wana hip hop wengi ni waandishi wazuri sana. Kwa hiyo pengine alipewa idea au unajua zile vibe za studio, mkiwa studio nini, tufanye kitu gani, unaonaje ufanye hivi na hivi hivi na hivi. Kila mtu anakuwa na mawazo yake. Unajua kitu kizuri kinatokana na watu wengi sana. Unaweza kukuta kwamba mtu mmoja amekifanya, lakini kumbe kuna watu wengi sana wamehusika katika kukijenga hiyo kitu. Kwa hiyo idea mimi nahisi walichangia.
Yeah.
Na upande mzima kuna verse fulani hivi ametema kwa ile dada anakuambia nilikuwa na tatizo la miguu, wao wakanisapoti, wakanishika mkono, kama kitu fulani hivi amekizungumzia maybe kuhusiana na hali halisi ambayo kidogo tukirudi nyuma huko tunakuta ahadi ya kwamba Makonde anaweza akampeleka Anjella akafanyiwa matibabu ya mguu, lakini still now yuko Bongo na hakubahatika kupata treatment ya mguu wake, lakini bado katika nyimbo anasikia anakuambia sitaacha kushukuru. Wewe unadhani kwa nini Anjella amejaribu kuongea masuala ya mguu, kuongea masuala ya hivi na kumchukua mtu ambaye anafanana na Makonde na mwingine ambaye yani like Kajala?
Ujue kwanza Harmonize kwa Anjella amesupport sana. Licha tu ya kusema si nini haja, pengine labda alikuwa na nia lakini unakuta ana uwezo wa kutimiza hivyo vitu. Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga. Unaweza kwa sababu mtu amemsupport, amemtoa msanii kumgharamia mavideo manini. Sidhani kama alikuwa anashinda kuna nini swala la miguu au alikuwa anasubiri muda ufike ndo amsaidie. Hatujui mengi sana kutokana na hivyo vitu, ushaona. Lakini mpaka pale Anjella sisi tunamfahamu, mimi nawe tunamzungumzia, ina maana mchango wa Harmonize ni mkubwa sana muhusika kwa namna moja ama nyingine.
Kwa mno.
Kwa hiyo siwezi nikamlaumu sana, ndio maana hata mwenyewe anasema sitoacha kushukuru kwa sababu mchango wa Harmonize umeonekana kabisa.
Lakini moja kwa moja tukienda katika ile video bwana, kuna sehemu pale inaonyesha kama ni msanii sasa, yani kama ni mtu ambaye amesaidiwa sasa pale wanakuta mtu na mpenzi wake ambao wametumika kama Kajala kwa akili yangu, lakini ninavyofikiria Kajala na Harmonize, and then akawa kama anaomba pesa, Harmonize anatoa pesa hivi anampa Bimdashi hapa, ananyang'anya ile pesa kutoka kwa Harmonize kwenda kwa ndugu yetu huyu Anjella. Pengine kuna kitu kingine ambacho pengine unahisi aidha mahusiano ya Makonde na Kajala alikuwa ameleta kiza kwa msanii huyu Anjella,
Sasa hapo ndo sijajua, hayo ni masuala ndani. Naye kama ametumia sanaa yake kuwakilisha, ina maana hicho kitu kinaweza kikawa kinawezekana, kwa sababu hivyo vitu kama hivyo vipo hata katika maisha ya kawaida, ukiachana tu na kwamba wale pale ni wasanii au sio, lakini ukija katika maisha ya kawaida ya kibinadamu hivyo vitu ni vipo, yani vipo na vinatokea.
au aidha ni masuala ya kutaka kuboost as tunawarudi huko nyuma, tunaona ni Mitego amchukua Baba Diamond kamweka aidha naenda, maana akataka pengine anataka goma lake lisonge lifike sehemu fulani. Maana of course tujamzali yetu kwa masuala ya kiki, kwa sababu right now yuko peke yake, vile ndo anajitahidi labda kujisogeza mdogo mdogo na kutumia vitu kama hivyo, na watu labda waliokuwa wamemzunguka wanakuwa wanamshauri vitu kama hivyo.
Ila mimi naamini katika nyimbo, kwa sababu nyimbo yenyewe inajieleza, ya.
Jielezee.
Nyimbo yenyewe inajieleza na ameimba idea fulani. Lazima atumie hivyo vitu tofauti na Nay wa Mitego hajaimba kwamba nyimbo inaitwa Baba Diamond. Au sio? Ameimba tu nyimbo inaitwa Baba. Kwa hiyo baba yoyote yule anaweza kukaa. Lakini wewe pale ndo kama Harmonize, kuna nyimbo fulani hivi ya Single Again kama sikosei. Ameweka mtu kama Kajala vile akaelezea situation mpaka imemkuta mpaka anakuwa single. Kwa hiyo ni vitu ambavyo msanii lazima utumie sanaa yako kuwasilisha ujumbe, vitu ambavyo vinatokea katika jamii ama vina na ulichokiimba inakuwaje. Na hiyo ndio inakuwa bonge la nyimbo, kwa sababu vitu ambavyo ulivyoviimba umevionyesha mule. Kwa hiyo mimi naona ametumia ubunifu, ila siamini katika upande wa kiki sijui msogeze. Ila mimi naamini kwamba ngoma yake ile ni kali. Hata ukiangalia audio.
And what if tukija kujua pengine kweli Bimdashi Kajala amehusika kwa namna moja au nyingine kwa Anjella kutoka pale Konde Gang, kwa upande wako utakuwa umelichukuliaje swala hili kama binadamu?
Kiufupi nitaumia sana kwa sababu Kajala ni mdada ambaye huaga mwenyewe namkubali sana, napenda tu vile anavyoigiza. Kwa hiyo nitaumia sana yani akionyesha analo. Mimi naona ni mdada fulani mwenye roho nzuri sana. Yeah. Yeah.
Lolote ya kumalizia kuambia ndugu zetu ambao wanafuatilia na wengine ambao wamejoin na sisi kwa siku ya leo, kuanzia pale tunaanza mpaka sasa hivi tunafika mwisho?
La kumalizia ni kwamba ndugu zangu ambao mnatazama mnatusikiliza, ni upendo tu, kwa sababu Mungu ametuumba hapa, ametuweka hapa duniani tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo pindi unapoona unaweza kusupport kitu, wewe support kwa moyo wote, usiwe mtu wa kukunja. Na niwakumbushe tu kwa watazamaji wa Fety Media kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification ili waweze kupata habari kwa uharaka zaidi na kwa uwepesi, kwa sababu tuna habari nyingi sana ambazo zipo katika store yetu hapa. Fety Media, better for life.
Asante.